Habari yako, natumaini haujambo kabisa na unaendelea vizuri wewe na familia yako. Kuna kichwa cha habari hapa kinaitwa ujasiriamali unalipa. Sasa kuna sifa ambazo nimependa tuzitazame ili kwamba ujasiriamali ulipe. Yaani ujasiriamali utulipe. Ili tulipwe na ujasiriamali tunaofanya, lazima tuzingatie mambo yafuatayo au lazima tuwe na sifa zifuatazo. Sifa namba 1 ni uwezo wa kutambua fursa za biashara au fursa za huduma au fursa za kazi. Kwamba ili niwe mjasiriamali mzuri ambaye nitafika kwenye viwango fulani, lazima kwenye mazingira niliyopo niwe na uwezo wa kutambua ipi ni fursa ambayo naweza nikafanya nikajipatia kipato. Jambo la pili ni ujasiri wa kuianzisha hiyo kazi ambayo tayari nimeigundua. Jambo la tatu ni uwezo wa kupambana na changamoto na ubunifu wa njia ya kutatua changamoto na vikwazo ambavyo vinakujia katikati ya hatua za kukamilisha harakati za kwenda kuifanya hiyo kazi au harakati za kazi. Kwa hiyo uwezo wa kupambana na changamoto au vikwazo, hiyo nao ni sifa ya mjasiriamali ambaye anaweza akafika mbali. Lakini jambo la nne ni heshima ya muda. Hapa wengi sana waga tunakwama. Heshima ya muda. Lakini jambo la tano ni heshima ya fedha. Heshima ya fedha. Alafu jambo la sita ni heshima ya kazi unayoifanya au uliyoibuni. Lazima uheshimu na uipende pia. Jambo la saba ni kutokukata tamaa. Mjasiriamali kama jinsi ambavyo anaitwa mjasiri. Kwa hivyo akikata tamaa anajiaibisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo sifa ya mjasiriamali namba 7 ni kutokukata tamaa. Haijalishi ni vikwazo vya namna gani unakutana navyo kwenye harakati za kukamilisha huo mkakati ulioubuni. Lakini jambo la nane ni ubunifu, kama nilivyotangulia kusema kwamba lazima uwe mbunifu. Umekutana na vikwazo, umekutana na vigingi, umekutana na changamoto, lazima ukae na ubuni namna ya kutoka kwenye changamoto. Jambo la tisa ni mtu lazima uwe mtu unayetaka kujifundisha kila iitwapo leo, yaani kila siku lazima ujifundishe. Lazima ujifundishe mambo, aidha yanayolenga kazi unayoifanya au yanayolenga ujasiriamali mwingine ambao unatamani kuanzisha. Jambo la 10 ambalo nitaishia hapa, yako mengi sana, yako mengi mengi sana, kwa sababu tukiangalia katika uwanja wa ujasiriamali kuna huduma nyingi sana za kiujasiriamali, kuna kazi nyingi sana za kiujasiriamali ambazo mtu anaweza akazifanya akajipatia kipato. So namba 10 kwa hapa leo ni mtu mjasiriamali ni mtu asiyekuwa na hofu ya kupata hasara. Inatokana na neno ujasiri. Kwa hiyo mtu anakuwa ni ujasiri, anawekeza mahali fulani, anasimamia mikakati yote, akipata hasara anajifundisha nimepataje hasara, anaweka mikakati, anaweka ubunifu wa kupambana na hiyo hasara iliyomkuta ili awamu nyingine asije akapata hasara kama ile pale. Mungu akubariki hapo ulipo. Naamini umejua sasa na utajipima kwamba je, katika hizi sifa 10 wewe una sifa ngapi kati ya hizi? Je, unazo zote? Kama unazo zote, ungana nami kwenye shughuli zangu.
ambazo tunaendelea kuzifanya za kiujasiriamali. Twende wote pamoja na tujiongezee kipato cha ziada, pamoja na kuwa tumeajiriwa kwenye maofisi yetu, pamoja na kuwa tuna kazi zetu za kiserikali kwa watu binafsi, lakini unaweza ukaongeza shughuli ya ujasiriamali kwa lengo la kujipatia kipato cha ziada. Asanteni kwa kuni.